Heavenly Father, once again this morning we have come in your presence.
Baba wetu wa mbinguni, mara nyingine tena tumekuja uweponi pako.
You are the great I am,
Wewe ndiye yule yuko mkuu,
the beginning and the end.
mwanzo na tena mwisho.
Your name is Alpha, your name is Omega.
Jina lako ni Alfa na tena Omega.
You are the creator of visible and invisible things.
Wewe ndiye muumba wa yaliyoonekana na yasiyoonekana.
You are greater than the greatest.
Wewe ni mkuu wa wakuu.
You were before time.
Ulikuwako kabla wakati.
We come this morning
Tunakuja asubuhi ya leo kama wana wako
as your children to return to you our reverence,
kukurudishia kichwa chetu chote,
to present to you our thanksgiving
kukuletea shukrani zetu.
for all the things you have done in our life.
Yale yote umeyatenda maishani mwetu, unatenda maishani mwetu,
You do in our life. You will do in our life.
pia utatenda maishani mwetu.
From wherever, Lord God, people are joining this morning
Toka pande zote watu wanaungana nasi asubuhi ya leo
to worship you and to magnify your holy name.
kukuabudu na kulitukuza jina lako takatifu.
Let your omnipresence be really.
Wacha uwepo wako unaweza kuwa kila mahali uonekane.
Let your omnipotence be at work.
Wacha nguvu yako ya unaweza yote ifanye kazi.
Let your omniscient, Lord God, reveals to us deep and secret things.
Wacha Mungu uwepo wako ambao inajua yote itufunulie mambo masiri.
We pray for the spirit of revelation,
Tunaombea roho ya ufunuo, roho ya maarifa
the spirit of knowledge to take over this morning
ikachukua ushukani asubuhi ya leo,
in the name which is above all other names.
katika jina juu ya majina yote.
Show up in our midst this morning.
Onekana katikati yetu asubuhi ya leo.
Touch people all over the world this morning.
Guza watu wote ulimwenguni kote asubuhi ya leo.
Let everybody under the sound of my voice this morning
Wacha kila mmoja ambaye ananisikia asubuhi ya leo
coming carrying burdens.
akija akibeba mizigo
By your anointing, let those burdens be removed,
kupitia upako wako, wacha hiyo mizigo yaondolewe, ikainuliwe.
lifted up. Let all those who are coming with the yokes
Wacha wote ambao wanakuja na nira
on their necks be broken
katika shingo zao zivunjike
by the anointing of the Holy Ghost.
kupitia upako wa Roho Mtakatifu.
We thank you, Lord God, for the gift of life.
Tunakushukuru Bwana Mungu kwa sababu ya uhai.
We thank you for being accounted
Tunakushukuru kwamba kuwa wewe ndiwe mwongozi
in this day of covenant of restoration.
katika siku hii ya agano ya urejesho.
I pray, Lord God, for your glory to cover us.
Omba Bwana Mungu utukufu wako itufunike.
Lovely Holy Spirit, take over.
Pendo Roho Mtakatifu, chukua ushukani
In Jesus' mighty and holy name we pray.
katika jina takatifu la Yesu tumeomba.
Let all the saints of God shout amen.
Amen.
Shout amen.
Amen.
At home, wherever you are following us,
Uko nyumbani, popote unapotufuata,
I am grateful to welcome you
nina furaha kuwakaribisha
to this wonderful morning.
katika asubuhi hii ya leo ya ajabu.
I am happy to have you and receive our shalom.
Nina furaha kuwa nanyi na pokeeni amani yetu.
We're going to worship the Almighty God.
Naenda kumwabudu Mwenyezi Mungu,
We're going to praise Him, for He deserves our praise.
naenda kumsifu kwa kuwa anastahili sifa zetu, anastahili ibada yetu.
He deserves our worship. Stand up wherever you are.
Inuka popote huko,
Let us worship the Lord, for He is good to be worshipped.
wacha tumwabudu Bwana kwa kuwa anastahili kuabudiwa.
Amen.
Amina.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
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 Tuimbe sote ndugu, yeye ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Hakuna kama wewe, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Mungu wa Elija, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Mungu wa Elisha, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba yangu wewe, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Mungu wa urejesho, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Kule Amerika, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Kule Ulaya, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Kule Ulaya, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Kule Asia, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Hakuna kama wewe, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Mungu wa Ibrahimu, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Hatuna mwingine, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Hatuna mwingine, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Hapa Mombasa, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Kule Uganda, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Hey. Choma adui, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Choma wachawi, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu
Ah, Baba, Baba, choma majini, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, Mungu moto ulao.
Haleluya. Mungu wangu, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, Mungu moto ulao.
Ah, Baba, Baba. Choma waganga, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba,
Baba.
Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, Mungu moto ulao.
Yelele. Shuka na uwezo wako, wewe ni Mungu moto ulao. Baba.
Mungu moto ulao.
Hakuna kama wewe, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
E Baba yangu, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, twakuinua, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu.
Baba, Baba. Twakusifu, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba, Baba. Twakuabudu, wewe ni Mungu moto ulao. Baba, Baba.
Mungu moto ulao.
Twakuinua, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba,
Baba, Baba.
moto ulao.
Choma magonjwa, wewe ni Mungu moto ulao.
Mungu moto ulao.
E Baba, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba,
Baba.
Mungu moto ulao.
E Mungu wa Musa, wewe ni Mungu moto ulao.
Mungu moto ulao.
E Mungu wa Enoko, wewe ni Mungu moto ulao.
Baba,
Baba.
Mungu moto ulao.
E shuka na
Mungu moto
Eni wewe Ngai wangu, wewe ni Mungu moto la Baba.
Moto.
Eni wewe Nyasai, wewe ni Mungu moto la Baba.
Moto.
Eni wewe Ngai, wewe ni Mungu moto la Baba.
Moto.
Ni wewe Kabaka, wewe ni Mungu moto la Baba.
Mungu moto.
Tunakuabudu, wewe ni Mungu moto la Baba. Baba.
Moto.
Waguze walevi, wewe ni Mungu moto la Baba.
Mungu moto.
Wewe ni Mungu, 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 wewe ni Mungu Baba yangu, wewe ni Mungu, twakukimbilia wewe, wewe ni Mungu, twakutegemea wewe, wewe ni Mungu, tunakuhitaji wewe, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu ya yatima, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana ya wajane, wewe ni Mungu, tunakutegemea wewe, wewe ni Mungu, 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 wewe ni Mungu Baba yangu, wewe ni Mungu, tegemeo langu wewe, wewe ni Mungu, msaada yetu wewe, wewe ni Mungu, apanguza machozi yangu wewe ni Mungu, afariji moyo yetu wewe ni Mungu, atutia nguvu wewe, wewe ni Mungu, Mungu wa uregesho wewe ni Mungu, Mungu wa uregesho wewe, wewe ni Mungu, Mungu wa baraka wewe, wewe ni Mungu, Mungu wa uinua wewe ni Mungu, utajiri yetu wewe, wewe ni Mungu, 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 wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu Adonai wewe, wewe ni Mungu Jehova Nisi wewe, wewe ni Mungu Shabaota wewe, wewe ni Mungu Jehova Rafaime wewe ni Mungu Jehova Jireh wewe ni Mungu Jehova Shalome wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Moto lao.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna Baba.
Hallelujah, Hosanna.
Yale, hallelujah, Hosanna Baba.
Hallelujah, Hosanna.
Tunakuabudu, hallelujah, Hosanna Baba.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna Bwana.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, we, hallelujah, Hosanna Baba.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, hallelujah, Hosanna Baba.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna Baba.
Hallelujah, Hosanna.
Yele, hallelujah, Hosanna Baba.
Hallelujah, Hosanna.
Yele, hallelujah, Hosanna Baba.
Hallelujah, Hosanna.
Yele, hallelujah, Hosanna Baba.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, hallelujah, Hosanna Baba.
Hallelujah, Hosanna.
Haleluya, Hosana Baba.
Haleluya,
Uliteseka mingi, haleluya, ili nikombolewe.
Haleluya,
Ulipata aibu ili nisamehe dhambi, haleluya. Ulisulubishwa ili mimi nikombolewe.
Haleluya,
Ulipata aibu ili nisamehewe dhambi, haleluya.
Haleluya,
Mwana wa Mungu ulipata aibu kwa ajili yangu. Haleluya, haleluya, Hosana. Haleluya, Mungu wangu, haleluya, haleluya. Kimbilio langu wewe, haleluya, Hosana Baba. Tegemeo letu ni wewe, Baba yangu. Msaada yetu ni wewe Bwana wangu. Haleluya we, haleluya, Hosana. Shuka na uwezo wako tunakungoja. Shuka na upako wako tunakulelea. Wamama na wababa wanakungojea. Watoto na wazee wanakukimbilia wewe. Wagonjwa wanakungojea na uponyaji. Hosana, Hosana, tutembele sasa. Hosana, Hosana, Hosana. Nzambe malamu, yotonda bolingo papa na mawa. Nabenga yo nani yonde shilo nanga. Nakimbela nani yonde libanga na talo. Nabenga yo nani yonde kosi na Yuda. Nzambe na bolingo iyere iyerere ye. Nzambe na mawa iyerere iyerere. Hallelujah, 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 hallelujah. The glory of God is this morning
Utukufu wa Mungu uko mahali hapa usiku ya leo.
shaking the ground where you are.
Inatikisha mahali huko.
The power of God is at work this morning.
Nguvu ya Mungu inafanya kazi asubuhi ya leo.
It doesn't matter what you've been feeling.
Haijalishi umekuwa ukihisi kitu gani.
It doesn't matter what you've been going through.
Haijalishi kile umekuwa ukipitia.
But this day been a day of covenant of restoration.
Lakini siku ya leo kuwa ni siku ya agano ya uregesho.
Get ready for the Holy Ghost to take over every situation you've been going through.
Uwe tayari kwa ajili ya Roho Mtakatifu achukue usukani juu ya hali yote ambayo unapitia.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Amen, amen.
Amina.
Open with me your Bible in the book of Ezekiel, chapter number 37.
Fungua pamoja nami kitabu cha Ezekieli mlango wa 37.
Expect God for a great move,
Tarajie Mungu kwa utembezi mkuu.
for incredible things to happen this morning.
Mambo makuu yafanyike asubuhi ya leo.
Never God can bring us together
Kamwe Mungu hawezi akatuleta pamoja
without having a purpose and an agenda for our life.
bila kuwa na kusudi na mipango juu ya maisha yetu.
My prayer is that you may share with many.
Maombi yangu ni kwamba uweze kuwasambazia wengi.
My joy is you may like and subscribe.
as many as possible.
Furaha yangu ni kwamba uweze kuipenda na uingie ndani kwa mara nyingi iwezekanavyo.
For this day is packed
Kwa siku ya leo imejaa kwa ajili ya upenyo wako.
for your breakthrough, for incredible things to happen in your life.
Mambo makuu yafanyike maishani mwako.
Ezekiel chapter number 27.
Ezekieli mlango wa 37.
We're going to read from verse 1
Naenda kusoma kuanzia mstari wa kwanza
up to verse 14.
hadi mstari wa 14.
And I will ask my interpreter to read it for me.
Tutaisoma kwa uwezo wa Mungu.
Wherever you are at home, it is my humble request you to stand up for the reading of the Word of God.
Popote huko, hata kama ni nyumbani, nitakuomba usimame kwa ajili ya somo la neno.
The Word of God is our heavenly constitution.
Neno la Mungu ni sheria yetu ya kimbinguni.
We read it standing up,
Tunaisoma tukisimama,
for we have a respect and credit for the Word of God.
kwa kuwa tunaheshimu neno la Mungu.
Read it.
Biblia inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanangu, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaileta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kufia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 7. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote pepo nne, ee pumzi, ukawapuuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. 13. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitawapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kwamba mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
You maybe have your seat.
Unaweza keti.
The portion of the scripture we have read this morning
Sehemu ya andiko ambayo tumesoma asubuhi ya leo,
maybe have been read by you many and many times as possible.
huenda mara nyingine umeisoma mara nyingi mara nyingi zaidi.
Ezekiel is known as one of the greatest prophets
Ezekieli anajulikana kama mojawapo nabii mkuu
whom God used to speak about events or things which going to happen in the days to come.
wa Mungu alimtumia kusema yale ambayo itatokea hapo siku ya baadaye.
There are similarity in between the prophecies of Ezekiel and the prophecies of Joel.
Kuna ufananishi katikati ya unabii wa Ezekieli na ile ya Yohana.
For all of them are speaking about a time of restoration.
Kwa wote wanaongea juu ya wakati wa uregesho.
Ezekiel is one of the prophets God used significantly to see things which going to happen in the last days.
Ezekieli ndiye nabii Mungu alimtumia kwa ukuu kuona mambo ambayo yatatokezea wakati wa mwisho.
And most of the time when you read the prophecies of Ezekiel, they are very accurate with a lot of details.
Mara nyingi ukisoma unabii wa Ezekieli ni yale kamili na imeingia ndani.
And when you begin to see the world, the actual world, and the things which are happening in the world,
Ukianza kuona mambo ya ulimwengu na yale ambayo yanatendeka katika ulimwengu
through the prophecies of Ezekiel,
kupitia unabii wa Ezekieli,
it is clear that we are in the last days.
ni dhahiri shahiri kwamba tuko nyakati za mwisho
And Jesus is coming.
na Yesu yuaja.
This truth must be known to everybody,
Ukweli lazima ujulikane na kila mmoja,
so that those who are sinners may turn back to God and get saved.
ili wale wenye dhambi waweze kumrudia Mungu na waokoke,
So that those who have no courage to serve God may serve God like never before.
ili wale ambao hawana bidii ya kumtumikia Mungu wainuke na watumikie Mungu zaidi.
Ezekiel was taken by God to a valley.
Ezekieli alibebwa na Mungu akapelekwa katika bonde.
And the Bible says the hand of the Lord was upon him.
Biblia inasema kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yake.
I hear the Lord telling me this morning,
Nasikia Bwana akiniambia asubuhi ya leo,
from wherever you are following us, the hand of God is upon you.
toka popote unapotofuata, mkono wa Mungu u juu yako,
If not, the devil could destroy your life long ago.
la sivyo shetani angekuangamiza hapo kitambo.
You are so loved by the Lord and his hand is upon you.
Unapendwa sana na Mungu na mkono wake u juu yako.
In the book of 1 John chapter 3 verse 1, the Bible says,
Kitabu cha Yohana wa kwanza 1:3 Biblia inasema,
behold what manner of love
tazama ni upendo wa jinsi gani
the Father hath bestowed upon us,
Baba ameweka juu yetu
that we should be called the sons of God.
ili tuweze kuitwa wana wa Mungu.
One of the things you must know as a believer,
Jambo wa kwanza ambalo nataka ujue kama muamini,
we are not the people of God,
sisi si watu wa Mungu,
but we are the sons and daughters of the Almighty God.
bali sisi ni wana na binti wa Mwenyezi.
Which John the elder is saying, what manner of love is this?
Ambao Yohana ambao ni mzee anasema ni upendo wa jinsi gani hii.
Therefore the world knoweth us not,
Kwa hivyo ulimwengu hawatujui,
because he knew not him.
kwa hivyo kwa sababu hawakumjua.
But one of the things we must know, which is very certain about ourselves,
Lakini jambo moja ambayo inatupasa tujue, ambayo ni dhahiri ndani yetu
that any area of our life
katika upande zaidi ya upande wote wa maishani mwetu,
will be imparted with the spirit of restoration.
kwa upande zetu za maisha yote itadhirika na Roho wa Mungu.
The devil is a taker,
Shetani huwa ni mnyang'anyi,
but our God is the great restorer.
lakini Mungu wetu ni Mungu wa urejesho kuu.
And today in the name of Jesus,
Na leo katika jina la Yesu
you have come to enter a covenant of restoration.
umekuja kuingia katika agano ya urejesho,
If not so, we could not be saved.
la sivyo hatungeokolewa.
God made a covenant of restoration
Mungu alifanya agano la urejesho
since Genesis chapter number 3.
Tangu kitabu cha Mwanzo mlango wa 3,
when Adam sinned,
wakati Adamu alitenda dhambi,
God came and made a covenant of restoration
Mungu akaja na akafanya agano la uregesho
that through the seed of the woman,
ya kwanza kupitia mbegu ya mwanadamu mwanamke,
the head of the serpent will be bruised,
kichwa cha nyoka itavunjwa, itaangamizwa,
will be destroyed, and an enmity will be put in between the seed of the serpent and the seed of the woman.
na uadui utawekwa kati ya mbegu ya mwanamke na mbegu ya nyoka.
And always the seed of the serpent will look by all means
Na kila wakati mbegu ya nyoka itatafuta kila kwa njia zote
to destroy the seed of the woman.
ili aweze kuangamiza mbegu ya mwanamke.
That was prophesied, and a covenant was made that was the covenant of restoration.
Hiyo ilikuwa ni agano ilifanywa, ile agano ya urejesho.
What do you see now happening in the world?
Unachoona ikifanyika ulimwenguni, hii COVID-19
This COVID-19 is from the seed of the serpent,
imetoka katika mbegu wa nyoka,
trying to destroy the seed of the woman,
inajaribu kuharibu mbegu ya mwanamke,
which in the real sense is the seed of the church.
ambao ndio ukweli ni kwamba ni mbegu la kanisa, lakini hawezi na hataweza
But he can't and will not prevail against the seed of the woman.
shinda dhidi ya mbegu ya mwanamke.
That's why under the covenant of restoration,
Ndiposa chini ya agano la uregesho,
anything the seed of the serpent
chochote mbegu ya nyoka
will take away from your life shall be restored back to you
itachukua kutoka maisha yako, utaregeshewa
by the seed of the woman, who is Jesus.
na mbegu ya mwanamke ambaye ni Yesu.
That's why Jesus was born from Mary.
Ndiposa Yesu alizaliwa kupitia kwa Mariamu,
And Mary received the pregnancy of the Holy Ghost.
na Mary akapata mimba kupitia Roho Mtakatifu,
And Jesus was born as the second Adam
na Yesu akazaliwa kama Adamu wa pili,
to destroy the head of the serpent.
kuharibu kichwa cha nyoka.
When you talk about the head, you talk about authority.
Ukiongea juu ya kichwa unaongea juu ya mamlaka.
When you talk about the head, you talk about the leadership.
Ukiongea juu ya kichwa unaongea juu ya uongozi.
And Jesus destroyed the leadership of the serpent.
Na Yesu akaangamiza uongozi wa shetani,
And he destroyed all authority of the serpent.
akaangamiza mamlaka yote ya nyoka.
And the Bible says he turned to his disciples in Matthew 28.
Biblia inasema kwamba akamgeukia wanafunzi wake katika Mathayo 28,
He said, all authority has been given to me.
akasema nimepewa mamlaka yote.
And he gave that authority to you and I as the church.
Akakupatia hiyo mamlaka wewe na mimi kama kanisa,
He gave us power.
akatupatia uwezo,
He gave us authority
akatupatia mamlaka
over the serpents, over the scorpions, to destroy all the powers of the enemy.
juu ya nyoka, juu ya nge, kuangamiza nguvu zote za adui.
That is what you need to comprehend.
Hiyo ndio kitu nataka na uelewe,
This is what you need to believe.
hiyo ndio kitu nataka na uamini.
And the Bible says, as he spoke in the days of Ezekiel,
Na Biblia inasema kama vile alivyonena ile siku za ya Ezekieli,
that a day shall come,
ya kwamba siku itakuja
I will put my spirit in you,
nitaweka roho yangu ndani yako
and ye shall live,
na nyinyi mtaishi,
and I shall bless you in your own land.
na nitakuweka katika nchi yako.
Lord, I've spoken and performed it, says the Lord.
Bwana amenena na kaitenda, asema Bwana.
This is the day we are in.
Hii ndio nyakati tuko.
Even if Ezekiel saw a valley full of bones
Hata kama Ezekieli aliona bonde limejaa mifupa,
taken by the hand of the Lord,
imechukuliwa na mkono wa Bwana,
brought in the Spirit of the Lord.
akaletwa kupitia Roho wa Mungu.
The Bible says he set me down in the midst of the valley,
Iliyosema kwamba akaniweka katikati ya mabonde ambayo imekuwa imejaa mifupa.
which was full of bones. Hear me and hear me, child of God.
Unisikize na unisikize mwana wa Mungu.
We are in the similar situation.
Tuko katika hali sawa na hiyo.
We have been taken to a valley full of bones,
Tumepelekwa katika bonde limejaa mifupa, mifupa mikavu,
dry bones, where the hopes of people are full of of bones.
Mahali matumaini ya watu imejaa mifupa.
People have a dry hope.
Watu hawana tumaini mikavu,
It's like everything's are turning to become a bone.
kana kwamba kila kitu inageuka inakuwa ni mifupa.
And the Bible says Ezekiel was taken in the valley.
Inasema kwamba Ezekieli alipelekwa katika bonde.
Why in the valley?
Kwa nini katika bonde?
So that he can see it from the near.
Ili aweze kuiona akiwa karibu,
So that he can be so close to it.
ili awe karibu na ikaribie.
He was brought where the bones were.
Alipelekwa mahali kulikuwa na mifupa, na Biblia inasema
And the Bible says, and he caused me to pass by them round about.
na akanisababisha nipitie kati nikazunguke.
There were very many in the open valley, and lo, they were very dry.
Yalikuwa mifupa mikavu, na tazama yalikuwa ni mikavu.
Sometimes God will open your eyes so that you can see the things which are happening across the nations of the world.
Wakati mwingine Mungu atafungua macho yako niweze kuona yale ambayo yanafanyika katika mataifa yote ya ulimwengu.
Not because he wants to damage your
Si
self-esteem.
kwa sababu anataka kukuangamiza wewe, na
Not because he wants to destroy your faith.
sio kwa sababu anataka kuharibu imani yako.
But he wants to tell you, you are my hand here on earth.
Anataka kuambie kwamba wewe ni mkono wangu hapo ulimwenguni, wewe ni mguu wangu hapo ulimwenguni, wewe ni kinywa changu hapo ulimwenguni, wewe ni sauti yangu hapo ulimwenguni.
You are my feet here on earth. You are my mouth here on earth. You are my voice here on earth. There is nothing I can do here on earth
Hakuna kitu naweza fanya hapo ulimwenguni bila kukutumia.
without using you. You need to understand the child of God.
Tena ule mwana wa Mungu,
The world has been given to the sons of man.
ulimwengu umepewa mwana wa Adamu.
God can never do anything here on earth
Mungu hawezi fanya jambo lolote hapo ulimwenguni
without using a man.
bila kutumia mwanadamu.
He must use a man to fulfill his will, fulfill his purpose.
Lazima atumie mwanadamu ili atimize mapenzi yake, atimize kusudi lake.
In the other hand, the devil always will use a man
Kwa upande ule mwingine, shetani pia atatumia mwanadamu
to execute his will and his purpose.
ili afanye mapenzi yake na kusudi lake.
That is the context in which Ezekiel was brought there.
Hivyo ndio vile Ezekieli aliwekwa katika hiyo.
And the Bible says, and he said unto me, Son of man,
Na Biblia inasema akaniambia, mwana wa Mungu,
can these bones live?
je, hii mifupa inaweza kuishi?
And I answer, O Lord God, thou knowest.
Nami nikajibu, ee Bwana, wewe wajua.
Again he said unto me, prophesy upon these bones and say unto them, O ye dry bones, hear the word of the Lord.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
He commanded him to prophesy.
Akamwamuru atabiri.
Listen to me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu,
It is not time to murmur.
sio wakati wa kunung'unika,
It is not time to complain.
wala sio wakati wa kulalamika,
But it is time to speak.
lakini ni wakati wa kunena,
To speak the word of God.
kunena neno la Mungu, kunena mapenzi ya Mungu,
To speak the will of God. To speak according to the mind of God.
kunena kulingana na nia ya Mungu,
Not to speak according to the will of the devil.
sio kuongea kulingana na nia ya sisi.
We are not of this world, but we have been given this world.
Sio wa hapa ulimwengu, lakini tumepewa ulimwengu huu,
We have been given authority and power over this world.
tumepewa mamlaka na nguvu juu ya ulimwengu huu,
We have been given ability to speak
tumepewa uwezo wa kunena
over the negative forces operating in this world.
juu ya nguvu mabaya ambayo inafanya kazi hapo ulimwenguni.
As we are in our covenant Sunday of restoration,
Kama vile tuko katika Jumapili yetu ya urejesho katika lazima ujue nafasi yako katika hali hii.
you must know your position in Christ Jesus. He was in the middle of the bones.
Alikuwa katikati ya mifupa,
He was in the valley.
alikuwa katika mabonde.
I am talking to somebody right now.
Ninaongea na mwingine hivi sasa,
Maybe you have found yourself in the valley.
pengine umejikuta katika bonde,
You are surrounded by bones.
umezungukwa na mifupa,
You are surrounded by things which does not seem to exist.
umezungukwa na vitu ambavyo haonekani kama haishi.
It is like it will never come to life again.
ni kana kwamba hayatapata uzima tena.
But the reason why you are in that valley
Lakini sababu gani uko katika hilo bonde?
is to be used by God to bring a transformation, change, revolution where you are.
Ili utumike na Mungu, ulete mabadiliko na mageuzi mahali huko.
To say no to the devil.
Umwambie shetani la,
For you are the voice of God.
wewe ndiye sauti ya Mungu.
Some of the things are happening, some of the things which are imposed to us
Mambo mengine ambayo inaletwa kwetu
are from the pit of hell.
yanatoka kuzimu,
But no matter our position, no matter it seems that we are alone,
lakini haijalishi nafasi yetu, haijalishi hata kwamba inaonekana iko chini,
that will not close our mouth to speak.
hatutafunga kinywa chetu wala hatutakosa kuongea.
That will not stop us to believe in the omnipotence of God.
Haitatuzuia kuamini katika uwezaji wote wa Mungu.
In other words, God wanted to tell Ezekiel,
Maneno mengine Mungu anataka kumwambia Ezekieli,
you are the only change maker.
wewe pekee unaweza kuleta mabadiliko.
You are the only change promoter.
Wewe ndio pekee yako unaweza kuleta mabadiliko.
You are the only transformation provoker.
Wewe ndio unaweza kuchochea mageuzi.
Listen to me from wherever you are following me.
Unisikize popote unaponifuata.
Being in the valley does not say that you are not on the off the mountain.
Kuwa katika bonde haisemi kwamba wewe ni
Life can bring you in the valley.
maisha inaweza kuleta mabonde katika bonde,
But the good news is not that you have been brought up by man.
lakini habari njema kwamba ni kwamba haujaletwa na mwanadamu,
You have been brought by the hand of the Almighty God.
umeletwa na mkono wa Mwenyezi Mungu.
Maybe your business is in the valley.
Pengine biashara yako katika bonde,
Maybe everything seems like a bones.
pengine kila kitu inaonekana kama mfupa,
But I stand from the corridor of power to prophesy over that dry bone.
lakini naongea kutoka mahali pa uamuzi, kutabiri juu ya hiyo mfupa mikavu.
There is a covenant of restoration.
Kuna agano ya uregesho.
God will bring it back to life.
Mungu ataileta ukawa na uhai.
Your marriage will be brought back to life.
Ndoa yako itakuwa na uzima tena,
Your children will be brought back to life.
watoto wako watakuwa na uhai tena,
Your body will be brought back to life.
mwili wako itakuwa na uhai tena,
Your business will be brought back to life.
biashara yako itaregeshwa kuwa na uhai tena,
Your siblings will be brought back to life.
ndugu zako watakuwa na uhai tena,
Your ministry will be brought back to life.
huduma yako itakuwa na uhai tena.
I am here to tell you, the enemy can jubilate.
Niko hapa kukuambia kwamba adui anaweza furahikia,
The enemy can put some restrictions.
maadui anaweza kuweka vitu vingine,
But what he don't know,
lakini kile ambacho hayajui,
you don't live in man's time.
wewe hauishi kwa nyakati ya mwanadamu,
You live in God's kairos.
bali unaishi katika wakati wa Mungu.
You are not limited by man's calendar.
Wewe haunawekewa kiwango na wakati wa wanadamu.
You operate under God's calendar.
Unafanya kazi kulingana na wakati wa Mungu
And according to God's calendar,
na kulingana na kalenda ya Mungu.
it is your season of restoration.
Ni majira yako ya uregesho.
When I see the clock,
Nikiona ile wakati,
I see your season has come.
naona majira yako yamefika.
God will restore back to you what was taken from your father, what was taken by from your forefathers, what was taken from your mother, your forefathers.
Mungu atakuregeshea yale yaliyochukuliwa kutoka kwa baba yako, yaliyochukuliwa na mababu zetu, yaliyochukuliwa kutoka kwa mamako, yule nyanya yako.
God will restore back to you.
Mungu atakuregeshea.
Bones could stay in a valley
Mifupa ingekaa babo katika bonde kwa miaka 7.
for 7 years. And after 7 years, they could take all the bones and put all the bones in a valley where they could burn them.
Baada ya miaka 7 wangechukua mifupa yote na uweke mifupa yote katika bonde ambalo wangelichoma,
But these bones are not to be burned.
lakini hii mifupa haistahili kuchomwa.
These bones were not to be burned.
Hii mifupa ilikuwa isichomwe.
These bones were to receive restoration.
Hii mifupa ilikuwa nipokea uregesho.
I don't care if they have buried your dream.
Sijui hata kwamba wamezika ndoto yako,
I don't care if they have buried your vision.
sijui hata kwamba wamezika maono yako,
But when you have an encounter with the covenant of restoration,
lakini ukikutana na agano ya uregesho
it will come back to life.
itakuwa na uhai tena.
Lazarus died.
Lazaro alikufa,
Lazarus was mourned.
Lazaro wakalilia Lazaro.
Lazarus was taken to the grave.
Lazaro akawekwa kaburini.
Lazarus was buried.
Lazaro alizikwa.
Humanly, it was over.
Mwanadamu yaliisha,
Psychologically, it was over.
saikolojia pia iliisha,
Physically, it was over.
kiasili ilikuwa imeisha,
Medically, it was over.
katika dawa pia imeisha,
Governmentally, it was over.
katika serikali ilikuwa imeisha,
Religiously, it was over.
katika kidini ilikuwa imeisha.
But the man of Galilee, the lion of the tribe of Judah,
Lakini yule wa Galilayo, yule simba wa kabila ya Yuda,
the Messiah Jesus, heard that Lazarus was born,
Masihi Yesu, alisikia kwamba Lazaro alikuwa anakufa,
understood that Lazarus was buried.
akaelewa kwamba alizikwa.
He was the resurrection power.
Yeye alikuwa ni nguvu ya ufufuko.
He was the living God here on earth.
Yeye alikuwa ni Mungu aishie hapo ulimwenguni.
He said, let us go to Bethany.
Akasema wacha tuelekee Bethany,
I must bring back Lazarus, my friend, to life.
lazima nimfufue tena Lazaro marafiki yangu.
He came to Bethany.
Akaja Bethany.
And when the Bible says Martha heard,
Biblia inasema kwamba wakati Martha alisikia,
Martha went to meet Jesus.
Martha akakimbilia Yesu.
She was crying, but she knew not.
Alikuwa akilia, lakini hawakuelewa
She had an encounter with a man who is the greater restorer.
kwamba alikuta na yule ambaye anaregesha uregesho mkuu.
He told Martha, I am the resurrection and I am the life.
Akamwambia Martha, mimi ndio ufufuo na mimi ndio uhai.
If you believe in me, you will see the glory of God.
Ukiniamini utaona utukufu wa Mungu.
I've been sent by the Almighty God to speak to you from wherever you are following me,
Nimetumwa na Mwenyezi Mungu kunena nawe kutoka pote unatusikia,
to speak to you in your sitting room, to speak to you in your bedroom.
kuongea nawe katika chumba chako cha kulala, kuongea nawe katika chumba chako cha kulala.
If you believe, you will see the glory of God today.
Ukiamini utaona utukufu wa Mungu leo.
The glory of God is about the restoration.
Utukufu wa Mungu ni juu ya uregesho.
When we talk about the restoration, we talk about a new beginning.
Tukiongea juu ya uregesho, tunaanza mwanzo mpya.
When we talk about the restoration, we talk about divine favor.
Tukiongea juu ya uregesho, tunaongea juu ya kibali cha kiungu.
When we talk about the restoration, we talk about divine rearrangement.
Tukiongea juu ya uregesho, tunaongea juu ya kupangwa tena kiungu.
When we talk about restoration, we talk about honor.
Tukiongea juu ya uregesho, tunaongea juu ya ukuu.
Listen to me this morning, from wherever you are following me.
Unisikia asubuhi ya leo, kutoka pote zote unatusikia.
If the situation might be bones, everything around you might be dark.
Hiyo hali inaweza kuwa ni mfupa, kila kitu ambacho inakuzunguka inaweza kuwa ni giza,
The hand which brought Ezekiel
lakini mkono ambao ulimleta Ezekiel
has brought me in the corridor of power
ikanileta katika mahali pa uamuzi.
to see in the realm of the spirit is still hope.
Kunena katika bado kuna tani ni muongo.
COVID-19 is a liar.
COVID-19 ni muongo.
We are standing from the corridor of power to prophesy this morning.
Tunasimama kutoka mahali pa uamuzi kutabiri asubuhi ya leo
Kenya belongs to Jesus.
ya kwamba Kenya ni ya Yesu,
Kenya belongs to God.
Kenya ni ya Mungu.
COVID-19, you are just a virus, unseen, untouchable.
COVID-19, wewe ni virusi tu ambayo haionekani, ambayo haiguziki.
We have a tangible power of God.
Tuko na nguvu ya Mungu ambayo inaguzika.
We have the mighty God, the Gabura one.
Tuko na Mungu mkuu yule mwenye
We have been given a power over your COVID-19.
tumepewa mamlaka juu yako we COVID-19.
You are trying to kill.
Unajaribu kuua,
We stop your circle of killing.
tunakomesha hilo sako yako ya kuua,
We stop your circle of killing.
tunakomesha mviringo yako ya kuua.
We speak of our nation.
Tunanena juu ya taifa letu.
Receive restoration power from wherever you are following.
Pokea nguvu ya urejesho
Me, prophesy over the nation where you are.
Popote unanifuata, tabiri juu ya kanuni nchi huko, tabiri juu ya mji ambao uko,
Prophesy over the city where you are. Prophesy over the continent where you are.
tabiri katika dayari huko,
Prophesy over your business.
tabiri juu ya biashara yako,
Oh, prophesy over your children.
tabiri juu ya watoto wako, tabiri juu ya fedha zako.
Prophesy over your finances. The devil will not turn them to bones.
Shetani hata yageuza mfupa, hata igeuza biashara yako iwe ni mfupa,
He will not turn your business to bones. He will not turn your money to bones.
hata geuza pesa yako iwe ni mfupa,
He will not turn your talent to bones.
hata geuza talanta yako iwe mfupa, hata geuza kanisa letu iwe ni mfupa.
He will not turn our church to bones. We say no, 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 no.
Nasema la, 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 la.
We stand with the man of Galilee, Jesus, the Son of the living God.
Nasimama na yule wa Galilaya, Yesu wa mwana wa Mungu aishie.
We are following his footstep.
Tunafuata nyayo zake.
Oh, Jesus, stand before our graves.
Hey, Yesu, simama mbele ya Mungu letu.
We want to see our Lazarus.
Tunataka tuone Lazaro wetu, tunataka tuone Lazaro wetu.
We want to see our Lazarus. We are ready now for a prophecy to be delivered.
Tuko tayari sasa, unabii wetu uachiliwe, na Biblia inasema itatufitia kupitia wewe ambao unaisikia.
And the Bible says, it will come by you. You who are listening to me, you are the prophet of your life.
Wewe ni nabii wa maisha yako, wewe ni nabii wa biashara yako, wewe ni nabii wa jamii yako, wewe ni nabii wa watu wako,
You are the prophet of your business. You are the prophet of your family. You are the prophet of your people. You are the prophet of your marriage.
wewe ndiye nabii wa ndoa yako.
You can speak now.
Unaweza nena sasa, nena mapenzi ya Mungu, nena nia ya Mungu.
Speak the will of God. Speak the mind of God. Don't speak news and rumors.
Usinene habari na
Don't speak negative words.
usinene maneno mabaya.
Ezekiel spoke.
Ezekieli akanena akasema,
He spoke. He said, I prophesy there
kwa hivyo natoa unabii.
was a noise, and behold a shaking,
Kulikuwa na sauti, na tazama, kulikuwa na tetemeko,
and the bones came together, bone to his bone.
na mifupa yakawa pamoja, mfupa kwa mwingine.
I'm here to surprise you.
Niko hapa kushangaza.
The Lord has opened my spiritual eyes.
Bwana amefungua macho yangu ya kiroho, amefungua macho yangu ya kiasili.
He has opened my physical eyes. I see things which went out of your life.
Ninaona mambo ambayo yalitoka maishani mwako yanarudi kwako.
They are coming back to you. I see people who walked away from you.
Ninaona watu
They are coming back in the name of Jesus.
yako wanarudi katika jina la Yesu.
I see things which left your life, that glory which left your life, that health which left your life, that prosperity which left your life is coming back now.
Ninaona mambo yalitoka kwa maisha yako, ule utukufu mbele kutoka, hiyo afya mbele kutoroka, hiyo baraka mbele kuacha,
It's coming back now.
inarudi sasa.
As you type amen, as you say, oh Lord, bring them back.
Napoandika amina, naposema ee Bwana uyalete tena, ninaona yanakuja juu yako katika jina la Yahoshi, yanarudi, yanarudi.
I see them coming back in the name of Yahushua. They are coming back. They are coming back. The Lion of the tribe of Judah is bringing them back.
Yule simba wa kabila ya Yuda anawarudisha.
Receive your restoration.
I receive, I receive.
Receive your restoration. In July, receive your restoration.
Julai, I receive.
Let the covenant of restoration begin to fight for you.
Agano ya uregesho iweze kufanyia kazi, iweze kufanyia kazi, iweze kupigana vita vyako.
Begin to work for you. Begin to fight your battle. Let Jehovah Sabaoth assign angels, assign cherubims, assign Michael to fight your battle now, to bring back what you lost.
Wacha Yehova Sabaoth aweke malaika, aweke cherubini, aweke Mikaeli, apigane vita vyako sasa hivi, arudishe kila ambacho ulipoteza katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Bible says, under the glory of God, they walked through the wilderness, full of power.
Biblia inasema chini ya utukufu wa Mungu wakapitia jangwani, wamejaa uweza, hakukuwa na kupoteza.
There was no loss. When they were counted, there was no loss.
Walipokuwa wakihesabiwa hakuna aliyepotea.
I'm here to tell you, after COVID-19, there will be lost in the camp of the enemies.
Ni kwamba kuambia baada ya COVID-19 kutakuwa na kupoteza kambi ya adui, hakutakuwa na kupoteza katika kambi yako, hakutakuwa na kupoteza katika kambi yako, katika jina la Yesu.
There shall be no loss in your camp. There shall be no loss in your camp. In the name of Jesus. Hear me and hear me well.
Unisikize na unisikize vyema, umbali sio kizuizi katika nyanja za kiroho.
Distance is not a barrier in the realm of the spirit. We are not under chronos to say that it is too late, but we are under Kairos divine time.
Hatuko chini ya katika kusema kwamba imeisha. Tuko chini ya Kairo, ni wakati wa kiongo.
I see you coming up again.
Ninakuona ukiinuka tena
I see you standing up again.
na kuona ukisimama tena.
None of your people will die without knowing God.
Hakuna hata mtu wako mmoja atakufa baada ya kuhubiri kwa Mungu.
Nobody will take your right.
Hakuna yule achukua haki yako,
Nobody will exchange your star.
hakuna atakayebadilisha nyota yako.
There was jubilation, for the valley was full of bones.
Ulikuwa na furaha kwa bonde lilikuwa imejaa mifupa,
But the enemy knew not that our God is a greater restorer.
lakini adui hakuelewa ya kwamba Mungu wetu ni yule mrejesho mkuu.
A day like this, Ezekiel was sent to prophesy over dry bones, as I have been sent, taken by the hand of God, full with the Holy Ghost, to speak over your bones.
Siku kama hii Ezekiel alitumwa tabiri juu ya mifupa mikavu, kama vile nimetumwa, nimechukuliwa na mkono wa Mungu, kwa nimejaa mwongo wa Mungu, nena juu ya mifupa yako, na ninaona
And I see bone coming together.
mifupa ikuja pamoja.
I see this morning with the spiritual eyes.
Ninaona asubuhi ya leo na macho ya kiroho, ninaona asubuhi ya leo ribabalababope,
I see this morning Rekaya Maliba, sinews coming over those bones.
ile mishipa inakuja juu ya hiyo mifupa.
I see in the realm of the spirit movement, movement.
Ninaona katika nyanja za kiroho utembezi, utembezi, itakuwa ni utembezi.
It's gonna be a movement. I said it's gonna be a movement.
Nasema itakuwa ni utembezi.
We are about to enter a realm of movement.
Tuko karibu kuingia katika utembezi,
Things will come together by force, by fire.
mambo yatakuwa pamoja kwa nguvu, kwa moto.
People will come together.
Watu watakuja pamoja, hawatazuiliwa, hawatazuiliwa, hakutakuwa na kizuizi.
They shall never be stopped. They shall never be blocked. There will be no restrictions. And the Bible says, flesh came upon the sinews.
Na Biblia inasema nyama ikaja juu ya mifupa yakafunika mifupa.
They covered the bones. And the Lord said, prophesy again, commander.
Na Bwana akasema, tabiri tena, amrisha.
And the Bible says, he stood and prophesied.
Biblia inasema akasimama na akatabiri.
When he prophesied, my Bible says, the life came.
Alipotabiri, Biblia inasema uzima ikaja.
There was a wind blowing.
Kulikuwa na upepo unavuma,
A wind came from the four corners of the world.
upepo ukatoka pande zote nne.
Hear me now.
Nisikize sasa, sikuja kufundisha, sikuja kuhubiri,
I never came to teach. I never came to preach. I came to speak the might of God and the will of God.
bali nilikuja kunena ile nia ya Mungu na mapenzi ya Mungu.
I came to provoke your spirit.
Nilikuja kuchochea roho yako, nilikuja kukuambia kuna upepo uko karibu kuvuma.
I came to tell you there is a wind which is about to blow. The eastern wind will blow.
Upepo wa mashariki inakuja, ile magharibi inakuja,
The western wind will blow. The southern wind will blow.
kusini pia inakuja.
The northern wind will blow.
Upepo wa magharibi yote inavuma, sio kukuangamiza.
They will blow, not to destroy the works of God.
Kazi ya Mungu yatavuma kukuleta uzima, kuleta pumzi ya uhai.
They will blow to bring a breath, to bring life. You will come up again.
Utainuka tena, utatembea na kichwa imeinuka, utatembea na ushuhuda, utasimama wima na wenye utanena unabii, utanena ushuhuda, utaimba nyimbo
You will walk with a lifted head. You will walk with testimonies. You will stand tall and bold. You will speak prophecies. You will speak testimonies. You will sing songs of what the Lord has done.
ya yale Bwana ametenda.
Receive your restoration in the name of Jesus.
I receive kwa jina la Yesu.
Receive your restoration.
I receive.
The Bible says, at the middle night, there was a woman whose child was exchanged with a dead child.
Biblia inasema usiku wa nane kulikuwa na mama mmoja na mtoto wake alibadilishwa na yule mama amekufa, lakini kama ya mfalme aliamini juu ya urejesho.
But she went to the king. She believed in restoration. It is time for you to believe in restoration.
Ni wakati uamini katika urejesho,
I say it is time for you to believe in restoration.
ni wakati wa uamini katika urejesho.
She pleaded with the king.
Akahisi na hakika, akalia mbele ya mfalme.
She cried before the king. To cut the story short, by the end of the day, she went back home with the living baby.
Kufupisha hiyo story, mwishowe akarudi nyumbani na mtoto ambaye yuko hai.
That crook woman went back home with a dead baby to bury.
Huyo mwanamke mjane akarudi nyumbani na mtoto mfu aziki.
I stand from this altar.
Nasimama kutoka madhabahu haya,
Your enemies will go back home with a dead miracles.
adui wako atarudi nyumbani na miujiza ambayo amekufa.
Their miracles will be buried.
Miujiza yao itazikwa, biashara zao zitavunjwa.
Their business will be buried. I prophesy with our open eyes.
Ninatabiri na macho makali,
I speak with power and authority, which the Lord has conferred to me as the prophet of the time, that you will carry back home a living miracle.
ninasimama na nama ya Mungu na nguvu ambayo Bwana amenipatia kama nabii wa wakati huu, ya kwamba wewe utabeba ukirudi miujiza ambayo iko hai.
This month of July shall not end.
Mwezi huu wa Julai haitaisha.
We have entered in 100 days of movement.
Tumeingia katika siku 100 ya utembezi.
Everything will be moved.
Kila kitu itatembezwa, hakutakuwa na mawe ambayo haitaondolewa.
There will be no stone which will not be moved. The Lord has spoken.
Bwana amenena,
You will not die before your time.
hautakufa kabla ya wakati wa.
Hear me and hear me well.
Unisikize na usikize vyema, kutoka popote unaponisikia, haijachelewa.
From wherever you are following me, it is not too late. Come back to the Lord.
Urudi tena kwa Bwana.
Reunion with Him.
Kwa wewe wote ndio pamoja naye.
If you are a sinner, get saved now.
Ikiwa wewe ni mwenye dhambi wokoke.
If you were not serving God, begin to serve God, for your restoration is about to show up.
Ikiwa umtumikii Mungu, anza kumtumikia Mungu. Urejesho wako inaonekana.
The Bible says Martha believed in Jesus in a critical moment.
Biblia inasema Martha akaamini Yesu kwa wakati muhimu.
Mary cried and she said, if you were here, my brother could not die.
Mariamu akalia na akasema, ungalikuwa hapa ndugu yangu angekufa.
She cried.
Akalia, hakunong'oneka, hakumlaumu Yesu, hakuacha wokovu,
She never murmured. She never accused Jesus. She never left salvation. She never said, I will not serve again Jesus.
hakusema sitatumika tena. Yesu akaamini Yesu
She believed Jesus. Even when Lazarus was dead,
hata kama Lazaro alikuwa amekufa, wakamwamini.
they trusted in him. Even when Lazarus was dead,
Hata kama Lazaro alikuwa amekufa, wakapata urejesho wao.
and they got their restoration. You will get your restoration.
Wewe utapokea urejesho wako.
Your marriage can be a Lazarus.
Ndoa yako inaweza kuwa Lazaro,
Your business can be a Lazarus.
biashara yako inaweza kuwa kama Lazaro, inaweza kuwa imezikwa.
It can be buried. I am not speaking only about the one who can heal.
Siongee juu ya yule ambaye anaweza kuponya tu,
I'm not speaking only about the one who can deliver.
siongee juu ya yule tu ambaye anaweza kukomboa.
I am speaking about the one who can even resurrect.
Ninaongea juu ya yule anayeweza hata kufufua.
He has power to heal.
Ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kukomboa, zaidi ana uwezo wa kufufua.
He has power to deliver. Furthermore, he has power to resurrect. He just called Lazarus.
Akamuita tu Lazaro,
He never went in the tomb.
hata hakuingia katika kaburi.
Hear me, hear me.
Unisikize na unisikize,
He will not go inside that tomb.
hata ingia katika hiyo kaburi.
He will speak over your sister.
Atanena juu ya dada yako,
He will speak out to your father.
atanena na baba yako,
He will call them by name.
atawaita na majina yao,
He will call them by the name.
atawaita na majina yao.
I hear him calling.
Namsikia akiita,
I hear him calling.
namsikia akiita,
I hear him calling.
oh, namsikia akiita, anakuita
He is calling you. You who is there, he is calling you.
wewe umekufa, anakuita, anaita biashara yako tena iko hai,
He is calling your business by his name. He is calling your husband by his name.
anaita mume wako na jina lake,
He is calling your business by his name.
anaita biashara yako na jina lake.
It's like things are going down.
Kana kwamba vitu vinateremka chini, lakini baada ya leo watu itainuka tena.
After today, they will go up. As you say amen, they will go up.
Unaposema amina, itaenda juu.
Some people are waiting to see your end, to see how you will be ashamed.
Watu wengine wanangojea waone mwisho wako, waone vile utaaibika.
I stand as a prophet of God to speak right now according to the mind of God.
Nasimama kama nabii wa Mungu kunena hivi sasa kulingana na nia ya Mungu, utaona aibu yao, wataona utukufu wako.
You will see their shame. They will see your glory. As you type amen, so shall it be.
Unapoandika amina, itakuwa hivyo, itakuwa hivyo, itakuwa hivyo.
So shall it be. So shall it be. That evening,
Hiyo jioni,
Jesus called Lazarus from the tomb.
Yesu akamwita Lazaro kutoka kaburini.
The voice which entered Ezekiel was the same voice which was speaking of the tomb of Galilee.
Sauti iliyoingia Ezekiel ilikuwa ni ile sauti ilikuwa inaongea katika kaburi la Galilaya.
It was the voice which was calling there in Bethany.
Ile sauti ilikuwa inaita pale Bethany.
The same prophecy which was spoken over dry bones was spoken over Lazarus.
Yule nabii ambayo ilinena juu ya mifupa mikavu, ilinena juu ya Lazaro.
Lazarus came out.
Lazaro akatoka, alikuwa amefungwa, alikuwa amefungwa, hangeweza kutembea, hangeweza kutembea.
He was bound. He was bound. He could not walk. He could not do any movement. Sometimes our miracle will not walk, but it will jump.
Wakati mwingine miujiza wetu haitatembea, lakini itainuka, itairuka.
It will jump. Nothing will stop it.
Hakuna itakuzuia, hakuna nguvu itaizuia, hakuna nguvu itaizuia.
No power will stop it. No power will stop it. I said no power will stop your promotion.
Nasema hakuna nguvu itazuia
No power will stop your salvation.
hakuna nguvu itazuia uokovu wako, hakuna nguvu itazuia maisha yako.
No power will stop your life. Right now, in the name of Jesus.
Hivi sasa kwa jina la Yesu, I receive, I receive.
Receive now. Receive now. Power to
Ishi.
receive now your restoration.
Pokea sasa urejesho wako.
And the Bible says, the Lord said in the book of Ezekiel, chapter number 37, verse 12, therefore prophesy and say unto them, thou says the Lord, behold,
Biblia inasema, Bwana akasema, kitabu cha Ezekieli mlango 37 mstari wa 12, hivyo tabiri na uambie, asema hivi Bwana, tazama
O my people, I will open your graves and cause
watu wangu wote nitafungua makaburi yenu na kuwasababisha
you to come up out of your graves
na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu
and bring you into the land of Israel.
na niwalete katika nchi ya Israeli, asema Bwana.
Thou says the Lord. He will cause you to come out.
Atakusababisha utoke.
As you say amen, He is causing your honor to come out.
Unapoandika amina, anasababisha heshima yako ije,
He is causing your business breakthrough to come out.
anasababisha upenyo wa biashara yako iwe juu,
He is causing your financial breakthrough to come out.
anasababisha upenyo wako wa fedha iinuke, anasababisha upenyo wako itoke,
He is causing your ministry to come out. He is causing your holiness and your righteousness to come out.
haki yako iinuke juu, anasababisha utoke.
He is causing you to come out. Come out!
Toka, toka, toka!
Come out! Come out! I speak to you, Onyango.
Na nena nawe Onyango, wewe toka, inuka.
Come out! I speak to you, Mary.
Naongea nawe Mariamu,
I speak to you, Beatrice.
naongea nawe Biri, toka.
Come out. I speak to you, Joseph.
Naongea nawe Joseph, naongea nawe Bernard, naongea nawe Joseph,
I speak to you, Bernard. I speak to you, Josephine. I speak to you, Martha.
naongea nawe Martha, toka, toka.
Come out. Come out. Odhiambo, come out.
Odhiambo, toka.
Kinyanjui, come out.
Joy, toka.
I speak to you now.
Ongea nawe sasa,
I speak to you now.
nawe sasa, toka wewe, ongea nawe wewe, toka katika hiyo kaburi, popote unanisikia wewe, toka, wewe, toka, toka, toka.
Come out, Wamboi. I speak to you now. Come out from that grave. From wherever you are hearing me. Come out. Karo, come out. Come out. Come out. Let your business come out.
Biashara yako itoke, watoto wako watoke,
Let your children come out. Let your education come out.
elimu yako itoke,
Let your church come out.
kanisa lako litoke.
I speak to the church in Kenya.
Naongea na kanisa la Kenya, wewe toka.
Come out. We are unstoppable.
Hatuzuiliki, hatuzuiliki.
We are unstoppable. I speak to all the places of worship.
Naongea mahali pote pa ibada, itoka katika kaburi yako.
Come out from their graves. I speak to our economy.
Naongea na
Come out in the name of Jesus.
wewe, toka katika jina la Yesu.
You will never be buried before your time.
Hautazikwa kabla wakati wako.
I speak to your kidney.
Naongea na watoto wako, toka.
Come out. I speak to your liver.
Naongea na liba yako, toka.
Come out. I speak to your uterus.
Naongea na uterasi yako, toka.
Come out. I speak to your heart.
Naongea na moyo wako, naongea na mwili wako, naongea na mkono wako, naongea na miguu yako, naongea na uwezo wa nyumba yako, popote waliazika.
I speak to your body. I speak to your hands. I speak to your feet. I speak to your household. Wherever they buried it, I speak to your star.
Naongea na nyota yako, naongea na kupendeza kwako,
I speak to your promotion. I speak right now to your father, to your mother, to your uncle, to your aunties.
naongea na baba yako, toka pamoja chini ya upako huu, toka, simama kama jeshi katika jina la Yesu.
Come out collectively under this anointing. Stand as a great army in the name of Jesus. We are about to
Tuko karibu kusimama.
In the days to come, the world will notice we don't die from COVID-19.
Ile siku zijazo ulimwengu utajua hatufi kupitia COVID-19, hatufi.
We don't die. Malaria never killed us.
Wale kutuua,
Typhoid never killed us.
haikutuua,
Ebola never killed us.
haikutuzuia,
HIV never killed us.
haikutuua.
All the viruses they sent to destroy us, all the rebellions and the wars and the colonizations never destroyed us.
Virusi vyote walituma ituangamize, ile kwa watu wote na vita na ile kuuza kuangamiza.
We are undestructible.
Sisi hatuzoe, hatuulofiki.
We carried Jesus.
Tumebeba Yesu, tukamtumikia Yesu
We served Jesus. When he was still a baby, he drank from our river.
alipokuwa ni mtoto mdogo, akakuja kutoka mito,
He lived in our continent.
akaishi hapa kwetu.
We resisted all temptation.
Tulikataa ile
Our bodies empowered to face all the challenges.
mwili wetu imepewa nguvu kumbana changamoto yote.
They brought the mosquito nets.
Kaleta hiyo neti ya mosquito iwe pamoja na haikutuua sisi, tulipewa hizo
It poisoned, never killed us. We were vaccinated by vaccine we knew not.
baba kwa kutuua, hiyo
It never killed us. Slavery never killed us.
haikutuua, ile pate haikutuangamiza.
Apartheid never destroyed us. I speak to you, COVID-19.
Naongea nawe wewe COVID-19, naongea nawe wewe yote, wewe upande wala wewe Freemason,
I speak to you, cartel of Illuminatis, cartel of Freemasons. You will not destroy the church.
hautaangamiza kanisa.
For Jesus said, I will build my church.
Yesu akasema nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayataweza.
The gates of hell shall never prevail. We are taking the battle in the cup of the enemy.
Nachukua ile vita kwa kambi ya adui, peleka vita nyanja za kiroho, katika nyanja za kiroho tunaenda pale ukuzimu kuchukua adui alichukua neno urejesho na neno urejesho
We are taking the battle in the realm of the spirit. In the realm of the spirit. We are going to hell to take back whatever the enemy has stolen. I speak restoration. I speak restoration. Receive it now in the name of Jesus.
si katika jina la Yesu.
I plead the blood of Jesus upon Kenya,
Ninaita damu ya Yesu juu ya Kenya,
upon the borders of our country.
juu ya ulimwengu yote yetu.
I plead the blood of Jesus.
Nimeweka damu ya Yesu na nena kwa popote unaotufuata mwaka huu, Yesu ni tumaini letu.
I speak from wherever you are following me. This year, Jesus is our hope. You will experience great revival.
Utaona urejesho mkuu.
Pastors, don't murmur.
Wachungaji msinung'unike, maaskofu msinung'unike, usilalamike, usilalamike.
Bishops, don't murmur. Don't comply. Don't complain. Let us stand with the government.
Wacha tusimame na serikali.
We are the hidden weapon of the government.
Sisi ndio silaha ambayo imefichika ya serikali.
We are the hidden telecommand of the government.
Sisi ndio tunaongea ile mambo ya serikali kisiri.
We stand with the government.
Tunasimama na serikali.
Let us pray for our government.
Wacha tuombee serikali yetu, tuombee uchumi wetu, itakuwa na nguvu, itasimama.
Let us pray for our economy. It shall be strong. It shall stand. Let us pray for our president.
Tuombee rais wetu, tuombee na tuombee
Let us pray for our vice president. Let us pray for our senate. Let us pray for our parliament. Let us pray for our political leaders. Let us cover them with the blood of Jesus.
tuombee viongozi wa kisiasa, tuwafunike na damu ya
None of them will die from COVID-19.
hakuna takufa kupita COVID, wataishi na watoa ushuhuda neema ya Bwana katika nchi ya kwa jina la Yesu.
They shall live and testify the goodness of God in the living land. In Jesus' name. Father, we thank you.
Baba, nakushukuru, twakubariki Baba, tulikuza jina lako, nasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante.
Father, we bless you. Father, we magnify your name. We say thank you. We say thank you. We say thank you. Your Lazarus is coming back to life.
Lazaro yako anapata uhai tena,
Those dry bones are coming back to life right now in the name of Jesus.
hizo mifupa yanakuwa na uhai hivi sasa kwa jina la Yesu,
They are coming back to life.
zinakuwa na uzima tena.
Your business is coming back to life.
Biashara yako inapata uhai tena.
As you lift up your hands, I want to pray for you.
Unapoinua mkono wako, nataka nikuombee.
There is an anointing of restoration visiting you right now.
Kuna upako wa urejesho inakutembelea hivi sasa, popote unatufuata.
From wherever you are following me. There is an anointing of restoration coming in your house, coming in your marriage, coming in your company, coming to your children, coming now.
Kuna upako wa urejesho inakuja kwa nyumba yako, inakuja kwa ndoa yako, inakuja kwa kampuni yako, inakuja kwa watoto wako, inakuja sasa.
The wind is blowing.
Pepo inavuma,
An uncommon anointing is coming back.
upako sio kawaida, inakuja.
The Bible says he will open our graves Some of us were buried by the demons of our fathers.
Biblia inasema atafungua makaburi Wengine wetu tulizikwa na mapepo ya baba zetu.
Some of us were buried.
Wengine wetu tulizikwa nyota zetu, majina yetu, maisha yetu
Our stars, our names, our life were buried
yalizikwa
by the ancestors' spirit.
na roho ya mababu.
But now, all those graves will be open, will be open.
Lakini sasa hizo makaburi yote yatafunuliwa, yatafunguka.
You will see the manifestation of the greatness of God.
Utaona udhihirisho ya ukuu wa Mungu.
You will be
Utakuwa
the way to many.
njia kwa watu wengi.
You will be the counselor to many.
Utakuwa yule mshauri kwa wengi.
Come after me.
Rudia nyuma yangu.
Say, my Father, my Father, forgive me.
My Father, my Father, forgive me.
I am a sinner.
I am a sinner.
I believe in your word.
I believe in your word.
If you brought to life
If you brought to life
dry bones, whatever is dry in my life, bring it up.
dry bones, whatever is dry in my life, bring it up.
Bring up my dry hope.
Bring up my dry hope.
Bring marriage.
Bring up my dry marriage.
Bring up my dry business.
Bring up my dry business.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
By the power of the Holy Ghost.
By the power of the Holy Ghost.
I believe in your word.
I believe in your word.
Holy Ghost, fill me now.
Holy Ghost, fill me now.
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 Possess me now.
Possess me now.
Land on me now.
Land on me now.
Land in my house now.
Land in my house now.
Land upon my household.
Land upon my house. My household.
Land upon my children.
Land upon my children.
Land upon us.
Land upon us.
Land now.
Land now.
Fill us now.
Fill us now.
Fill us now with the breath of life.
Fill us now. With the breath of life.
With the breath of life.
With the breath of life.
Fill us now.
Fill us now.
For we shall live and declare the goodness of God.
And we shall live and declare the goodness of God.
We shall live.
We shall live.
We shall walk.
We shall walk.
We are coming out from that grave.
We are coming out from that grave.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
God of Lazarus, you are my God.
Mungu wa Lazaro, wewe ni Mungu wangu.
You are my Papa.
Wewe ni baba yangu.
I thank you.
Nakushukuru.
I shall live.
Taishi siku kuanzia sasa itakuwa mang'aa, itakuwa na tumaini.
The day from now gonna be bright, gonna be hopeful. Our nation, our government will stand.
Hata taifa letu, serikali yetu watasimama, kanisa letu lote litasimama wima.
All our churches will stand firm. The devil is a liar.
Shetani ni muongo, wengi wataokolewa.
Many will get saved. The will of COVID-19 with their cartels will never prevail against the church.
Mapenzi ya COVID-19 na cartel zao haitafaulu kanisa.
Thank you, Lord, for my restoration.
Asante Bwana kwa urejesho wangu.
Amen.
Amina, amina.
Amen. God bless you.
Mungu akubariki.
Clap your hands.
Piga makofi.
The Lord has done it.
Bwana ametenda, Bwana ametenda.
The Lord has done it. If you are not born again, it is time for you to get saved.
Ikiwa haujaokoka, ni wakati wewe uokoke.
I want to pray for you.
Nataka nikuombe.
Come after me.
Rudia nyuma yangu.
Say, my Father, I am not born again.
My Father, I am not born again.
I have lived my way, doing my things, following the ways of the wicked, serving the devil.
I have lived my way, doing my things, following the ways of the wicked, serving the devil.
I come back to you.
I come back to you.
Save me.
Save me.
Remove my name from the book of death.
Move my name from the book of death.
Remove my life from hell.
Move my life from hell.
Write my name in the book of life.
Write my name in the book of life.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen. You are born again.
Umeokoka.
God bless you.
Mungu akubariki.
Right now,
Hivi sasa
we want to give our offerings.
nataka tutoe sadaka zetu.
I want you to take
Nataka uchukue sadaka yako.
your offering. Something is about to happen in your life right now.
Kitu kitafanyika maishani mwako sasa.
Take your offering.
Chukua sadaka yako.
The Lord wants to bless you
Bwana anataka kukubariki.
with incredible blessings.
Baraka ya ajabu.
You want to do in your life something incredible.
Nataka kufanya maishani mwako jambo ajabu.
Take your offering.
Chukua sadaka yako.
We want to bless the Lord.
Nataka tubariki Bwana.
We are the church.
Sisi ndio kanisa.
If we are speaking to you
Ikiwa tunaongea nawe
from
kutoka
Facebook online, we are speaking to you as the voice of the church.
katika online ya Facebook, tunaongea nawe kama sauti ya kanisa.
We are speaking to you as Jesus touched the world.
Tunaongea nawe kama Yesu guza ulimwengu.
And we are speaking to you from the altar.
Na tunaongea nawe kutoka kwa madhabahu.
And you have to worship God before the altar.
Na lazima muabudu Mungu mbele ya madhabahu.
And we connect this altar with you wherever you are.
Tunaunganisha hii madhabahu pamoja nawe popote.
That's why we ask you to give an offering
Kwa tunakuomba uliza utoe sadaka kama kanisa.
as the church. Take your offering.
Chukua sadaka
And now take your tithe.
sasa, chukua fungu lako la kumi.
I want to pray for you and bless you.
Nataka nikuombee na nikubariki.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
As they are taking their offerings with their children, with their household, I pray in the name of Jesus, bless them, bless them.
wanapochukua sadaka yao na watoto wao na vitu vyao vyote vya nyumba. Naomba katika jina la Yesu uwabariki, uwabariki.
Let through this mobile phone, as they are giving their offering, do mighty things, powerful things, incredible things.
Wacha kupitia simu ya rununu wanapotoa sadaka zao, tenda makuu, mambo ya ajabu, mambo ya ajabu.
Open windows of heaven to pour much more blessings upon their life.
Fungua madirisha ya mbingu, umimine baraka juu ya maisha.
The mobile phone they are using to send their offerings, use that mobile phone to release their financial help.
Simu ambao wanatumia kutuma sadaka zao, tumia hiyo simu kuachilia msaada wao wa kifedha.
Send a financial helper to help them.
Tuma msaada wa kifedha awasaidie.
Lord, I bless them from this altar.
Baba, nawabariki kutoka madhabahu haya,
Let them receive the priesthood blessing
wacha wapokee waraka wa ukuhani kutoka haya madhabahu.
from this altar. I bless them in Jesus' mighty name.
Nawabariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. God bless you for your giving.
Mungu awabariki kwa matoleo yako.
God bless you.
Mungu akubariki.
I told you this is a full service.
Niwaambia hii ni ibada kamili,
And we are speaking from the altar of Jesus Touch the World.
na tunanena kutoka kwa madhabahu ya Yesu Kristo.
We are speaking from the church.
Tunaongea tukiwa kanisani.
Be connected to the church through your offering.
Unganike na kanisa kupitia sadaka yako.
Tell your children to give. I bless the Sunday school children.
Mwambie watoto wako watoe na bariki napokea sadaka zao.
I receive their offering. I am making an appeal
Ninawaomba
this afternoon. Listen to me.
nisikize.
God has spoken to me
Mungu amenena nami
to raise 20 people.
niinue watu 20, watu 20
20 people who gonna stand
wanaenda kusimama leo na nyumba yake na hii nyumba.
today with his house, with this house. Remember, for the last 100 days,
Kumbuka kwa siku 100 iliyopita
this place has been closed.
hapa mahali pamefungwa, palikuwa pamefungwa.
We come only on Sunday
Nakuja Jumapili tu
to use the altar to speak
kutumia madhabahu kunena neno la Mungu.
the word of God. And God has told me there are 20 people
Mungu ameniambia kuna watu 20
he want to bless tremendously during this COVID-19,
anataka kuwabariki kiajabu wakati huu wa COVID.
who gonna stand with $100 US,
Wanaenda kusimama na dola 100
with a 100 pound,
na paundi 100,
with 10,000 shillings.
shilingi 10,000.
And the Lord has told me, you are the one.
Bwana ameniambia wewe ndiwe
If you believe in the
ukiamini katika,
then believe through the 10,000, the $100 US you are giving
basi amini katika
for the need of this house.
kwa ajili ya mahitaji ya nyumba hii.
God will visit your home, will visit your life in a very tremendous way.
Mungu atatembelea nyumba yako kwa njia ya ajabu.
Be David, who loved the house.
Uwe Daudi aliyependa,
The 10,000 is for the house of God.
10,000 ni ya kwa ajili ya nyumba ya Mungu.
And God has told me to raise up 20 people, and you are the first.
Mungu ameniambia niinue watu 20 na wewe ndio wa kwanza.
From wherever you are following me, I want you to send your 10,000.
Popote ambapo unatufuata, nataka utume 10,000 yako.
If you are outside, you can use even Western Union,
Ukiwa uko nje, unatumia hata kama Western Union,
and you can send your $100 US.
unaweza tuma dola yako 100.
You can send it more.
Unaweza tuma hata zaidi.
You can send even more than what we are asking.
Unaweza tuma hata zaidi ya ile tunasema.
But we need it today.
Lakini tunahitaji leo.
I want you to get to your account.
Na kuingia katika akaunti yako.
You can write your check in the name of Jesus Touch the World Ministry.
Utaandika hundi lako katika jina la huduma ya Yesu Guza Ulimwengu.
And we deposit that check.
Utaweka hiyo cheki.
We need that 10,000.
Tunahitaji 10,000.
We are asking because you are the one the Lord wants to release an uncommon breakthrough in his life.
Nauliza kwa sababu wewe ndiye Mungu atakuachilia upeko usio upenya usio kawaida kwa maisha yako.
He wants to stand with you for all the projects you have.
Nataka kusimama pamoja nawe kwa miradi yote ambayo uko nayo.
I am happy that you're going to do it.
Na furaha kwamba utaifanya.
And send to me your message through WhatsApp.
Na Ujumbe kupitia
Our number is there.
namba yetu iko pale.
Tell me 10 needs you have, 10 people you want to be saved, 10 projects you want to fulfill
Niambie mahitaji 10 ambayo uko nayo. Watu 10 ambao unataka waokoke. Miradi 10 ambao unataka kutimiza katika mwaka huu.
in this year, 10 you want the Lord to solve,
Hali 10 ambao unataka Mungu asawazishe.
10 debts you want the Lord to pay.
Deni 10 ambao unataka Mungu alipe.
Write to me,
Uniandikie.
which is appearing on your screen.
Pitia namba ambayo iko katika hiyo.
You can use
Utatumia,
and WhatsApp, you can use email, you can use message. Send it to me.
unitumie.
I will take those 10
Nitachukua hayo. Mahitaji 10, watu 10, miradi 10,
people, 10 projects, 10 people you want to pay your debt or you want their debt to be paid.
watu 10 ambao unataka ulipe deni lao, unataka deni lao itakuwa ni mwanzo mpya.
It will be a new beginning for you. God is not in need of money,
Mungu hana mahitaji na pesa,
but we have problems.
lakini tuko na shida,
We must allow him to solve through what we give.
lazima tumruhusu asuluhishe kupitia kile tunatoa.
Your level of worship, your level of commitment, your level of love to God
Kiwango chako cha kujitoa, kiwango chako cha kupenda Mungu
is seen through of blessing the Lord with what you have.
inaonekana kupitia upendo wako kwa kumbariki Mungu na kile uko nacho.
We are planting our seed of 100 days of restoration.
Tunapanda mbegu yetu ya siku 100 ya uregesho,
2,500 is our seed of 100 days of restoration.
2500 ndio mbegu yetu ya siku 100 ya uregesho.
That is apart the 20 people the Lord has spoken to me to stand with the need of this house.
Ni kando ya hao watu 20 ambao Mungu wasimame na hii mahitaji ya nyumba.
This 2,500 is for 100 days of restoration,
Ni shilingi 2500 kwa ajili ya uregesho wa siku 100
which the Lord gonna release upon our life.
kwa Bwana ataachilia juu ya maisha yetu.
This will be our sacrificial seed,
Itakuwa ni mbegu yetu ya kujinyima.
our sacrifice for the restoration the Lord has given us in the next 100 days.
Mbegu yetu ya kujinyima ya uregesho Bwana ametupatia kwa siku 100 zijazo.
May the Lord bless you from wherever you are following me.
Bwana akubariki popote unapotufuata,
You can be in Nairobi, you can be in Nigeria, you can be in Ghana, you can be in Cameroon, you can be in Congo, you can be in South Africa, in Zambia, you can be in Lilongwe. Wherever you are, you can stand with the work of God, and God will do according to what he spoke.
popote huko unaweza simama na kazi ya Mungu na Mungu atafanya kulingana na neno la Mungu.
May the Lord bless you.
Bwana akubariki.
May the Lord keep you strong.
Bwana akuweke uhai.
We shall meet on Tuesday through our online.
Tutakutana siku ya Jumanne. Tia
We're still online until we will tell you when
bado tuko katika mtandao hadi ile wakati tutakwambia.
we will come to worship. But for now, we're still online.
Kwa sasa bado tuko katika mtandao.
Join us this coming Tuesday and in the evening on a mountain of fire.
Ungana nasi ni siku ya Jumanne na jioni katika mlima wa moto.
The Lord will bless you.
Bwana atakubariki.
I love you.
Nawapenda.
Write to me.
Niandikie, tuma ujumbe wako.
Send your testimony. On Tuesday, I will give you tremendous. I have a book full of testimonies
Jumanne nitawapatia ni kitabu changu kimejaa ya kile Bwana ametenda.
of the things God is doing for people. Last week, we prayed for a lady who was to be operated in Florida.
Wiki jana niliombea dada moja ambaye alikuwa anafanyiwa upasuaji huko Florida.
And she told me, the Lord has spoken to me that you should pray for me.
Niambia Bwana ameniambia kwamba uniombee.
I'm about to go to theater
Karibu niende katika chumba cha kupasuaji
in the 2 hours to come.
masaa mawili ziada.
The doctor told her there are 50% for her to live and 50% for her to die.
Daktari akamwambia ni 50% aishi, yani 50% aishi.
And the doctor said, call your lawyer, let you sign, tell us the next scheme.
Daktari akasema ita lawyer wako, wacha uandike, tuambie yule ambaye unaweza kuachia vitu, kila kitu ilifanywa.
Everything was done. She planted a seed of coming out of theater alive.
Akapanda mbegu ya kutoka hapo katika theater, akaenda akiwa hai, akarudi mzima.
She went alive. She came alive. This morning, she is about to walk out of the hospital,
Siku ya leo ukaribu kutoka katika hospitali akiwa amepona,
completely healed. Completely healed.
akiwa amepona.
Nobody In their family went to theater and came out alive.
Hakuna mtu katika jamii yao aliingia katika chumba cha upasuaji akatoka.
But she was the first who went in and came out.
Yeye ndiye alikuwa wa kwanza. Ila na akatoka.
So shall be your portion.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Until tomorrow.
Hadi kesho.
Shalom.
Shalom.
Bye-bye. Amen, amen.
Amina.
I love you.
Nawapenda nanyi kwa moyo wangu.
I have you in my heart. God bless you.